Atupe hiyo tabia yake.
Unaonaje kote hii?
Naam.
Sisi tuliumbwa katika ukamilifu fulani hivi, si ndio? Lakini dhambi ndio ikatuondoa kwenye ule ukamilifu.
Ndio.
Kwa hiyo hii hali ya kutokurehemiana ni kwa sababu tunatamani ule ukamilifu, alafu tunakuta tunaukosa, kwa sababu nasema huyu mtu alitakiwa awe mkamilifu asinifanyie hiki, lakini kanifanyia hiki, ndio maana simsamehe. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba tulikuwa wakamilifu, tuliumbwa kwenye ukamilifu, ila dhambi ndio imetuondoa, ndio maana tunakoseana. Hapo ndipo tunapofeli au imekaakaje?
Nafikiri watu waelewe tu matokeo ya mambo yote mabaya ni dhambi. Matokeo ya kukosa uaminifu kwa wanandoa ni dhambi. Matokeo ya kugombana, kuhitilafiana, yote ni dhambi. Dhambi ndiyo imesababisha matokeo yote haya yanayosababisha mauti kwenye maisha ya watu. Sasa ni muhimu watu kujua sisi kwanza tulikuwa wakamilifu. Kwa maana kwamba Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10. Anasema kwa maana sisi tu kazi ya Mungu tuliumbwa katika Kristo Yesu tupate kutenda matendo mema ambayo hayo yalitengenezwa tokea awali tupate kuyatenda haya.
Tokea awali
Kwa tokea awali sisi tuliumbwa tuwe mkamilifu, tuwe wakamilifu. Anasema vizuri kwenye kitabu cha Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo lililo jema. Hapo ndio mtu anakuwa kamili, kila tendo lililo jema. Sasa ni muhimu sasa kuelewa kwamba matokeo ya kutokutenda matendo mema ni kwa sababu ya dhambi iliyoingia, na kwa sababu hiyo kuna viwango bado hatujaufikia upevu au ukamilifu wa Kristo kwa sababu ya dunia tunayoishi sasa. Ndio maana tutakoseana, kuna wakati tunakoseana, kuna wakati tunafanyiana mambo ambayo.
Unadhani kumpiga mtu au kutokumsamehe mtu kutampeleka mtu kwenye ukamilifu?
Kumpiga, kutokumsamehe mtu hakuwezi kupeleka kwenye ukamilifu.
Afanye nini sasa ili kumsaidia huyu mtu aliyemkosea, badala ya kuto kumsamehe, badala ya kumpiga, badala ya kumpa adhabu kali, afanye nini ili, kwa sababu nia ni kama unataka atende kwa ukamilifu, unamsaidiaje ili atende kwa ukamilifu kuliko kumnyima msamaha au kumnyima rehema?
Ndio. Kumsaidia ili kutenda kwa ukamilifu ndiyo ajue kwamba rehema ipo juu ya vitu vyote, ipo juu ya uovu na makosa ambayo mtu anaweza kumtendea. Kwa maana hiyo, ili uelekee ukamilifu ni muhimu kwanza kutangaza rehema.
Kwanza unatangaza rehema.
Tangaza rehema. Hiyo rehema ndiyo itaachilia, kwa sababu rehema mpaka yake haiachilii tu kwenye, haifikii tu kwenye kumsamehe mtu, mpaka kwenye kumbadilisha mtu.
Mpaka rehema
Haiishii tu kwenye kumsamehe mtu, kwenye kufuta kosa, mpaka kwenye kumbadilisha mtu.
kwenye kufuta kosa tu inakwenda mpaka oh.
Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tukaelewa hilo na tukaliishi hilo.
Na ndio maana Yesu alimwambia Petro nini? Kwamba ukishaongoka waimarishe ndugu zako, kwa sababu ni kama anamwambia Petro, jua kwamba ndugu zako ni wadhaifu.
Waimarishe ndugu zako, ndio. Ni wadhaifu. Umepata wewe neema, umerehemiwa wewe, waimarishe na ndugu zako baada ya wewe kuwa umeongoka. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tukaelewa haya mambo yote yanaweza,
Wanandoa tungeolewa namna hii, tungekuwa na ndoa za namna gani?
tungekuwa na ndoa ambazo ni paradiso, kwa sababu yani kwa namna ambavyo tukiwa tunaishi tabia za Mungu kama anavyosema mtumishi wa Mungu. Yani Biblia, unajua Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu cha Zaburi, anasema Mungu hughadhibika kila siku, hughadhibika kila siku. Yani Mungu na yeye kwa sababu ya makosa ya ulimwengu anaghadhibika kila siku. Lakini kwa nini anastahimili? Kwa nini anaweza kuchukuliana na wanadamu? Kwa sababu ya rehema. Rehema ndizo zinamfanya Mungu achukuliane au kustahimiliana na sisi.
Ungependa kuwa na mke mkamilifu?
Ninapenda, ningependa.
Vipi Mungu, vipi sasa ukipata mwanamke ambaye si mkamilifu?
Sasa kwa sababu ya shule hii ambayo tunapitia ni muhimu sasa kujua kwamba
Una wajibu wa kumtengeneza.
wa kumtengeneza mpaka tufikie upeo wa Kristo, utimilifu wa Kristo. Na kwa sababu tunaishi hapa ulimwenguni, ni muhimu tu kujua. Paulo mtume anasema shati huu uharibikao uvae kutokuharibika. Tujue kabisa maadam tupo hapa bado tuna miili hii ya kuharibika, Kuna viwango vya utukufu ambavyo bado hatutavigusa, lakini tunaweza kutembea katika utukufu ambao Mungu anataka tutembee.
Benson, Mungu atakupa mke lakini ambaye hajakamilika. Umejiandaaje katika kumpeleka kwenye ukamilifu?
Nimejiandaa kwa sababu angekuja kwa sura ya ukamilifu hapo nilikuwa na mashaka. So huyu anafanyia maigizo, huyu sio yeye. Namuogopa sana mtu ambaye ana kila kona anajua, anataka kuonekana yuko sawa. Namuogopa sana huyo.
Kila kona
Ya, anataka kuonekana yuko sawa. Huyo mtu mimi namuogopa sana. Yaani wanadamu tulivyoumbwa, yani kuna eneo yani hatuko sawa.
Hebu tuambie, umejiandaje, unamtengenezaje? Au huyo huyo kiumbe ambaye Mungu atakusogezea kila siku anakupiga mzinga, kila siku kakupiga donda, kila siku kakupiga. Kuna watu wanafikiri sema nimeoa mke au shetani.
Yes,
Lakini sio shetani, ni mke.
Ni mke.
Lakini unawajibika kumpeleka kwenye ukamilifu. Umejiandaa vipi?
Ya, kitu cha kwanza ni kwanza kabisa kabla ya mambo yote ni lazima kwanza kuwa na rehema.
Rehema.
Ya, yani kabla ya mambo yote, kwa sababu ile sasa ndio itaanza kusababishia uanze kutengeneza mazingira.
Manake umemsamehe kabla hajakukosea.
Wow.
Akikukosea anakuwa tayari kaangukia ndani ya rehema.
Yes, kaangukia ndani ya rehema na mambo yanaenda. Kinachofuata sasa ndio ile ambayo inaenda mbali zaidi, kuanza sasa kutengeneza mazingira ya kuanza kumsaidia. Ehe, taratibu, taratibu, taratibu. Kinachofuata ni kumuonyesha bwana, kwenye hili sio sawa, hauko sawa. 1 2 3 1 2 3. Unaweza kutengeneza msaada, basi ili maisha yaweze kwenda. Ya, kwa hiyo kipengele cha kwanza, kwa sababu kama sio rehema.
Kwa nini unadhani sisi wanadamu tunapenda sana kuhukumu kuliko kurehemu?
Unajua wanadamu tunapenda sana kuhukumu sana kuliko kurehemu. Ni ile tukitaka kumuona mtu ambaye hayupo kwenye yani hatutegemei kuona mtu anafanyaje.
Tunataka kuona mtu mkamilifu.
Tunataka kuona mtu mkamilifu. Ndio tatizo kubwa sana liko hapo.
Tunaweza kumpata mtu mmoja mkamilifu duniani?
Unajua siwezi kusema moja kwa moja. Yeye Mungu mwenyewe ndiye anayejua, kwa sababu yeye mwenyewe alijitengeneza akasema kwamba wakamilifu walioko duniani ndio walioko duniani.
watakatifu
Sasa hapo alisema watakatifu sio,
kwani utakatifu ni kutokukosea?
No. Yaani utakatifu sio kutokukosea.
Hilo ni somo pana na tusiingie huko maana
Mambo
lakini kwa ujumla wanadamu, kwa wanadamu wetu unaweza ukampata mwanadamu ambaye hawezi kukukosea.
Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani hatujafikia kwenye kile kiwango ambacho Mungu,
Japo hiyo sio sababu ya kutufanya tuendelee kuishi kwenye dhambi.
Yaani tutakuwa hatujaelewa, Hii sentensi inadai turudi kwenye
Tutakuwa hatujamuelewa Yesu. original yetu.
Wow. Yeah.
Kwenye ukamilifu wetu wa awali.
Haikupeleka, yani ile sentensi ni kama inakushtua kwamba tulipo hapa hatukuumbwa hivi tu, kuna mahali ambako origin yetu ipo.
sipo, Kwa hiyo kuna watu wameanza safari ya kuitafuta origin yao, lakini kuna watu ambao hawajaanza safari.
Sasa hawa inabidi waamke. Kwa hiyo sasa kumpata mtu mkamilifu, unajua ukisema kwamba mtu mkamilifu tukiwa duniani hapa, yani ukamilifu tunaenda kupata kule, sio hapa, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao ndio maana unakuta kuna watu tunatakiwa kwenda kanisani kila siku, tunatakiwa kila siku, tunatakiwa kufanya hivi.
Kuhubiriwa kila siku,
Ndio maana ile Waefeso wanasema kwamba ili tufikie kwenye aina ya maisha ambayo Mungu mwenyewe anafanyaje, anaitaka. Kwa hiyo bado hatujaifikia. Sasa tatizo ni kwamba tunataka kumuona mtu asiyekosea, tunataka kumuona mtu ambaye yuko safi kila mahali. Vinginevyo hapo tukubali kuigiziwa. Kama ni marafiki, kama ni kanisa, kama nani, tukubali kuletewa maigizo. Na hapo sasa kwenye maigizo shetani atakuja tu atakulipua mpaka utashangaa. Kwa hiyo kuna wakati ni lazima tukubali ya kwamba huyu mtu hata kama tunamuona yuko sawa sawa namna gani, lakini kuna mahali hayuko sawa. Kwa hiyo tusitegemee kumuona mtu ambaye ni nini, ni mkamilifu. Tusitafute kwa sababu hatutampata. Niseme tu,
Unapenda kumuona mtu ambaye hataki kukuonyesha makosa yake, kwamba kila siku muone kwamba yuko vizuri, au ungependa kumuona yule mtu ambaye anakosea au anakukosea mara kwa mara? Wewe ungechagua mtu yupi?
Ni mtihani mgumu. Kwa kweli hakuna anayependa kukosewa mara kwa mara. Lakini pia hakuna ambaye anapenda kuona anafichwa makosa. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa kuna watu kama alivyosema mtumishi hapo katika kufanya maigizo nisingependa kuona kwamba mtu ananikosea mara kwa mara, lakini nisingependa kuona kwamba mtu ananificha makosa yake.
Anakuficha
Hilo nisingependa binafsi.
Huoni kwamba labda mtu anaweza akawa anaficha makosa yake kwa sababu labda ya ukali ulionao? Mwanamke we ni mkali, mume akija akikwambia nimekosea hapa, basi imekuwa shida. Kwa hiyo unamtengeneza, huoni kwamba utakuwa unamtengeneza kuwa mnafiki? Hii unaiongelea? Kwa hiyo anakuja na ficha akikuonyesha kwamba yeye ni mkamilifu, lakini kumbe anayo makosa, ila anaogopa akikwambia kwamba utamwadhibu badala ya kumtengeneza, kumsaidia.
Yeah, sasa nafikiri hilo ndio kitu ambacho kosa tunaweza tukawa tunalifanya. Wakati mwingine mtu anaweza kuficha yale ambayo anafanya au pale ambapo amekosea kwa sababu tu ya kuepuka adhabu, kuepuka hasira, kuepuka chochote ambacho kinaweza kutokea kama malipo ya kosa ambalo amelifanya. Kwa sababu hata tukiwa wadogo tulikuwa tunaona umefanya kosa unaficha, ni mama, unajua mama akijua tu hapa hapa nyumbani hapatakalika hapo, unaweza ukaambiwa ana chakula hauli kabisa hapo. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu kujua tu kwamba tunakosea. Kuna wakati tunakosea. Sasa namna gani tunachukuliana na yale makosa ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwe cha muhimu sana kama watumishi au kama kwenye familia, kila mmoja na mwenzake. Biblia inazungumza vizuri, inasema kwenye kitabu cha Wakolosai, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu wapendwao, jivikeni rehema, jivikeni utu wema, jivikeni upole, jivikeni uvumilivu, mkichukuliana kila mmoja na mwenzake akiwa na sababu ya kulaumu mwingine, mchukuliane na kusameana kwa upendo.
Napenda kufichua makosa yangu, lakini nikifichua ndio fimbo mke wangu ataitumia au mume wangu. Nikifichua makosa usiku mzima sitalala, mama ataongea kutoka saa 2 mpaka kuna kucha. Hiyo inakakaaje?
Nafikiri tu kusema ukiyaficha bado haitakuwa faida kwako, hautakuwa na faida. Lakini ukiyafichua wewe unaweza ukapata kupona ndani, kwa sababu umeeleza kosa lako na nia yako ni kutafuta kutengeneza. Usemi kwa sababu unataka kumuonesha mtu jeuri kwamba na mimi nimefanya au nimefanya hiki. Hapana, unatafuta kutengeneza. Na nafikiri hicho ndio kitu ambacho Mungu anakitafuta zaidi katikati yetu, kutengeneza miongoni mwetu, kuimarika. Sasa tatizo linaweza kuwa la yule ambaye amekosewa, ana uwezo na yeye wa kurehemu pale ambapo mwenzake amemkosea. Sasa nafikiri ni dili na yule ambaye hana huo uwezo. Mwenzako amekukosea na amekiri kabisa kosa lake. Unajua hata tunapoenda kwa Yesu, Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu, lakini kiri. Lazima ukiri.
Na Yesu hatumii makosa yetu kama fimbo ya kutuchapia. Hapana. Kwa hiyo kwa nini wewe mume unatumia kosa kama fimbo badala ya kumuona huyo mtu anahitaji msaada wa kurekebishwa?
Ya kumchapa
Au wewe mke, kwa nini unatumia hilo kosa kama fimbo badala ya kuona kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa kumrekebisha?
Kwa hiyo ni lazima watu tuone, yani makosa yasiwe fimbo ya kuwachapia watu wengine kabisa. Tupaswi kufanya hivyo. Ni muhimu tukajikinga na huo mtego. Tusitumie makosa kama fimbo ya kuwachapa wake, waume au watoto, kuwachapa watumishi wetu, kuwachapa waumini. Tusitumie makosa kama fimbo ya kuyachapa. Hapana, tutumie makosa yale kwa ajili ya kuwarekebisha, kuwatengeneza, kuwaimarisha na kuwajenga. Hiyo ndio ajenda ya ufalme.
Na nataka kuongeza.
Sawa sawa.
Hiki ni eneo nyeti sana.
Eneo nyeti sana.
Tena sana. Hasa kitu ambacho kabisa.
tunabomoa ufalme wa giza
Hasa kile kipengele ambacho umezungumza. Mke anaona au mume anaona huyu mtu akinijua katika hili nimekwisha, au atatumia kama fimbo.
nimekwisha,
Napendaga sana ile sentensi kwamba tabia ni kama nini?
Kama mimba.
Kama mimba.
Hata ukifunga na mkanda hivi miezi inakwenda, mimba itaonekana.
Itaonekana. Yani itaonekana, iwe ni kwa njia rasmi au sio rasmi,
au sio rasmi, mimba tutaiona.
Hata ujifiche ndani.
Na tabia ndivyo ilivyo.
Na tabia ndivyo ilivyo. Kabisa.
Mwaka wa kwanza tumejibana sana, mi sio mwizi, mi sina kiburi. Mwaka wa pili vinafumuka vup, tunaona rangi zako zote
kabisa, zote. Sasa
nyekundu, nyeusi na bluu.
Sasa unajua katika kipengele kama hicho ndio ile ambayo tukushughulika zaidi na wale ambao wanapata nafasi, labda wanapata nafasi ya kuambiwa makosa ya mtu na nini, hali kufuatana na ujumbe ambao tunao. Kwanza kabisa ni rehema ndio iwe juu sana, yani ifunike karibu kila kitu, ili mtu atakapokuwa anakuja kwanza ujue kabisa huyu mtu sio nini, sio mkamilifu. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, moja kati ya kitu Yesu alijitahidi sana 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 ukishughulikia ni kuwajua wanafunzi kwamba hawa kweli au sio. Ndio maana unakuwa unaona Petro kuna kitu alikuwa hajajiona kwamba ndani yake huyu Petro ana kujiamini sana, ana kiburi na vitu vingi sana ambavyo viko huko ndani. Ndio maana akamwambia Bwana kanikana. Petro akamwongea ilivyokuwa, cheki mazingira alivyotengeneza. Ni kama Yesu aliacha, hebu simama hapa, ngoja nione. Kuna mitihani midogo midogo tu. Nataka nikumbuke shuleni siku moja tulikuwa tuko kidato cha tatu. Sasa unajua kwamba mkishafika shuleni pale lazima muongee Kiingereza na vitu kama hivyo. Sasa kuna mwalimu mgeni akaja pale, akawa anatusikia tunaongea na usio mwalimu mgeni akishakuja darasani alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza. Anakuja pale tusikia na nini na nini. Sasa wakati ameanza ratiba zake akawa amekuja na testi. Sasa hiyo testi bwana ilikuwa na Kiingereza, vitu vidogo vidogo sana. Sijui mambo ya sijui verb, sijui imekwaje kaje, sijui past tense, sijui imekwaje present, vitu vidogo vidogo ambavyo tukatazama. Lakini nataka nikwambie pale wanafunzi tuliangukia pua wengi, yani mimi nakwambia mitihani ilikuwa yanakuja, yani amechorwa chorwa na hii wote, akapata pa kuanzia, akasema kwa lakini kwa nje ukiwatazama ni watu ambao lakini ukija sasa katika mtiririko tuone kweli hawa yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo. Yani tukaja kudondokea pua wengi, ndo akapata nafasi sasa ya kwanza kutufanyaje, kuwarekebisha, kutusaidia pale, na tulimfurahia na mpaka tunakuja kumaliza kila moja kati ya somo ambalo tulimfanyia vizuri mwalimu ilikuwa ni somo lake la Kiingereza. Yani wanafunzi tulifanya vizuri kupita maelezo. Kwa nini? Alipata akasema hawa ngoja, akaanza na sisi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na kwetu tulikuwa katika hali mbaya, tulikuwa tunaongea English ambayo haieleweki. Kwa hiyo unaona, lakini akatusaidia mpaka tunakuja kumaliza, tulifaulu vizuri mno. Alipata mahali pa kuanzia. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumza katika mazingira kama hayo ni kwamba yani Yesu ndicho alichojitahidi sana hata kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo mtu ambaye ukishapata nafasi ya kuiona tabia ya mtu, rehema za Mungu zikishakuwa juu yako, anzia hapo. Anzia hapo. Kuna mtu mmoja alisema hivi, alisema kwamba kama una kitu ambacho sio sawa, muhimu sana msimamizi wako akakijua, wa kiroho au mchungaji au nini, lazima ajue kwamba sasa huyu mwanangu kuna eneo hayuko sawa, yani kuna eneo na tunajua hayuko sawa. Kama labda ni kwenye kutojizuia kwenye eneo labda la uasherati au labda nini, yani ile nguvu huna, yani una udhaifu katika hilo eneo. Akisha mchungaji wako anajua, akutengenezee mazingira namna hiyo. Sasa akaja kusema kitu kimoja, yule mwandishi wa kile kitabu akasema hivi, lakini ukiona unaona unamueleza mtu kitu alafu anashtuka, hata naona fanya anakwambia, akasema hapo hapo potezee saa, alikuwa anakutania tu bwana. Kwa sababu mtu ambaye tayari ameshafika daraja la juu anaelewa haya mambo yapo, na hata kama usingeniambia najua tu kuna mazingira. Ndio maana inasikitisha sana kuona kabisa kuna mahali mtu akishajua ni kama sasa anaanza siku yani hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tunapata nafasi tunawaeleza, bwana, mimi niko moja, na hata kama hujamwambia labda kwa kuhofu kama ambavyo umesema huyu mtu bwana akishajua tu yani nimekwisha, atajua tu kwa njia ambayo sio rasmi. Kwa hiyo naomba kwenye hili rehema za Mungu ziwe juu yetu sana sana. Hii tunapopata fursa tuseme na huyu mtu ni mwanadamu. Sasa hapa ndo tunaanza kwenda mahali pa. Mimi nakwambia atakupenda kupita maelezo. Yaani kwa sababu anakuwa anajua huyu Pamoja na kujua haya, lakini ameendelea kunishikilia, amenifanya, atakupenda kuliko kawaida. Na unakuta maisha yanakwenda, mke wako atakupenda, mume atakupenda, rafiki yako atakupenda, yani atakupenda kuliko kawaida. Yeah.
Kote.
Naam.
Nikitafakari hali ya dunia ilivyo na sisi wanadamu, naona mara nyingine kama tumekuwa na hasira kumzidi hata Mungu. Kumzidi hata Mungu. Yaani mtu ananikosea, yani nachukua tu panga nimeua. Ndani ya dakika moja nimemmaliza.
Nimemuondoa.
Huyu sijui kanifanya nini, mwanamke ndoa nimevunja saa hiyo hiyo. Yule nimefukuza kazi, futa kazi. Yaani tumekuwa na hasira kumliko hata Mungu mwenyewe. Kumliko hata Mungu mwenyewe. Unaona mtu kaua, Mungu anamwangalia tu yule mtu siku ya kwanza ya pili anaenda naye tu namna. Lakini sisi tumekuwa na hasira kumzidi hata Mungu. Hii unafikiri ni nini ukilinganisha na kile kiti cha rehema cha Mungu na namna ambavyo kimetengenezwa pale na sisi, ni kwamba hasira zetu zinakosa namna fulani ya udhibiti ukilinganisha na Mungu, au inakuwaje?
Kwanza nianze kusema moja, unajua hasira ya Mungu ni tofauti na hasira ya mwanadamu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki siku zote.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Haitendi haki ya Mungu siku zote. Lakini pili, nizungumze kuhusiana kwa sababu gani hasira ya mwanadamu haitendi haki, ni kwa sababu ni hasira ambayo haijadhibitiwa.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki kwa sababu haijadhibitiwa.
Haijadhibitiwa.
Ndio maana anaweza kupiga mtu saa yoyote, kuua saa yoyote, kufukuza saa yoyote bila huruma.
Yes. Kabisa. Sasa unapokuja kulinganisha na kiti cha au kiti cha rehema cha Mungu wakati
Kwa maana hiyo utaendelea. Unaposema kwamba hasira ya mwanadamu haikudhibitiwa, maana yake kuna kitu kinachotakiwa kidhibiti hasira.
Yes.
Okay.
Maana yake kwa nini haijadhibitiwa? Yaani kwa nini mwanadamu hasira yake haitendi haki? Ni kwa sababu haijadhibitiwa.
Haijadhibitiwa.
Haitendi haki ya Mungu kwa sababu hiyo hasira haijafanyaje? Haijadhibitiwa.
Na kuna kitu cha kudhibiti hasira.
Kuna kitu cha kudhibiti hasira.
Utatupa hiyo mtumishi.
Sasa ndio nataka nitoe mfano kwenye kiti cha rehema cha Mungu. Na wakati ambapo Mungu anampa maelekezo mtumishi wa Mungu Musa, mtumishi wake Musa kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari ule kuanzia 17, 21 mpaka 23 kule unaweza ukaendelea. Maelezo ya namna ya kutengeneza sanduku la ushuhuda. Anapewa maelekezo ya namna ya kulitengeneza sanduku la ushuhuda na ndani yake vitu vya kuweka kwenye sanduku la ushuhuda na juu yake afanye nini. Kwa hiyo ndani ya sanduku la ushuhuda Musa anaambiwa anaweka kule anaweka zile sheria ama amri za Mungu. Anaziweka kule kama sheria na kanuni na amri za Mungu za kuwaongoza watu. Lakini anaweka kule fimbo ya Musa au fimbo tulikuwa tuna fimbo ya Haruni katika sanduku lile. Fimbo hilo maana yake ilikuwa inaonesha utawala. Unasoma, anasema kwenye kitabu cha Zaburi, nitakupa mataifa, utawatawala mataifa kwa fimbo yako ya chuma. Kwa hiyo fimbo ile ilikuwa inamaanisha utawala ama mamlaka fulani ya kimungu. Lakini Hukumu inapita huko huko kama mtawala.
Hukumu inapita huko huko.
Okay. Lakini kulikuwa kuna kopo la mana kwa kuonesha uaminifu wa Mungu juu ya hawa watu kwa miaka yote ambayo amewaongoza jangwani tangu alipotoka Misri. Namna ambavyo ametoa kwa ajili yao, amewapa chakula, amewatosheleza. Sasa vyote hivi vilikuwa ndani ya sanduku. Lakini ni tofauti sana na tunavyoweza kuona. Huwezi ukaliweka sanduku chini, lakini unaona sanduku linakaa chini, alafu Mungu anamwambia Musa, weka kiti cha rehema juu ya sanduku.
Musa aweke juu ya sanduku, sio chini ya sanduku, Ni juu ya sanduku.
kiti cha rehema juu ya sanduku, sio chini ya sanduku. Maanake kiti kikae juu ya lile sanduku ambalo ndani yake kuna sheria hizo, kuna amri hizo, kuna kopo lile la mana. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anataka kuonesha sheria, hukumu na vitu vyote vya hasira na ghadhabu vinafunikwa na rehema juu.
Hasira yake. Wow.
Ndicho ambacho Mungu anataka kutuonesha, na amevionyesha hivi tangu mwanzo.
Ndio maana Mungu anamwambia wewe ni mwingi. Kuna wakati alitaka kuwa, anasema watu hao wamenijaribu mara 10 hizi. Anasema nitawaangamiza, nitawaondoa.
Kwa hiyo kiti cha rehema kilikuwa kimefunika hasira ya Mungu, sheria, taratibu na kila kitu.
Kimefunika hasira ya Mungu, sheria. Ndio.
Ndio maana kila Mungu anapotaka kuhukumu najikuta rehema imefunika.
Rehema inafunika ile hasira yake. Kwa hiyo hasira yake, ndio maana Habakuki anasema kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka nini?
Katikati ya ghadhabu. Rehema.
Kumbuka rehema. Maana katikati ya ghadhabu ya Mungu, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba Mungu huwa anaghadhabika kila siku, lakini kinachozuia ghadhabu yake, hasira yake, ukali wake ni rehema ambayo inafunika sheria, inafunika mamlaka alionayo, inafunika vitu vyote.
Ni rehema. Hapo ndio tunapofeli.
Wengi ndipo tunapofeli. Kwa sababu gani? Tumekosa kifuniko cha kufunika hasira zetu. Tumekosa kifuniko cha kufunika ukali tulionao. Tumekosa kifuniko cha kufunika ghadhabu ambayo inaweza ikalipuka wakati wote mtu anapotukosea. Lakini tukijua mambo haya, Ni kiti cha rehema cha Mungu au rehema ya Mungu ndani yetu.
Na hicho kifuniko ni nini? Kwa hiyo wito wako ni nini? Manake kama tunapigana, tunavunja ndoa zetu, tunavuruga taifa letu, tunavuruga sijui nini, wananchi, ukosefu ni kifuniko ambacho ni rehema. Wito wako ni nini?
Wito wangu tumvae Yesu kama kifuniko.
Yesu kama kifuniko, kama rehema.
Kama rehema. Ya, kwa sababu tukijua kabisa kama ambavyo imeelezwa, kuna sheria, kuna nini, lakini mwandikiwa ni mwanadamu ambaye dhaifu. Hana uwezo wa kufanya kitu katika ukamilifu kama tulivyosema. Kwa hiyo kama tukiwa tuna rehema, wito wangu ni kwamba tukikivaa kitu kama hicho kwa kila mmoja, tutaishi maisha safi sana. Yaani tutaishi maisha ya kule.
Umepandwa na ghadhabu kama mwanaume kwenye nyumba, kumbuka rehema.
Kumbuka rehema.
Kama mtawala kwenye nchi umepandwa na ghadhabu, rehema ikishuka namna hii unarudi mahali pake. Kama sijui askofu umepandwa na nini ghadhabu, unataka kufuta watu kazi, rehema ikija namna hii unaambia nawapa nafasi nyingine.
Yes, ndivyo hata Habakuki alivyosema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ya, kwa hiyo ni kitu kizuri sana kama ndani ya kanisa ofisi.
Hizi rehema sasa mtu anazipata wapi?
Hizi rehema kwa Yesu Mnazareti.
Kwa Yesu Mnazareti.
Kwa Yesu mwenyewe. Ya, ambaye yeye umesema na tukaribie kiti cha rehema. Zamani zile kilikuwa ni kiti kama kiti cha kawaida.
Kwani kiti kiko wapi? Tukikaribie kiti cha rehema, kiti kiko wapi mtumishi?
Zamani za sasa unajua mambo, unajua zamani za sasa hivi Mungu ameturahisishia sana. Mambo yote kayakunja, kayaweka ndani ya Yesu.
Kaweka ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio kiti cha rehema. Asije akatokea mtu akatutengenezea kiti akaweka akasema njooni kwenye kiti cha rehema.
Hiyo inakuwa ni ibada ya sanamu.
Inakuwa ibada ya sanamu. Kiti chetu cha rehema cha kukiendea ni Yesu Kristo. Huko ndiko ambapo rehema za Mungu zinatufunika namna hii, tunakuwa hatupigwi na hasira ya Mungu
kabisa. Na kama mtu hana Yesu, huu ni wakati ambao sasa huwezi kuwa na rehema kama huna Yesu. Lazima tuwe na Yesu ili uwe na rehema. Na sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, ili tuwe na huruma kama baba yetu alivyo na huruma, lazima tuwe na Yesu ili mambo yaende sawa sawa.
Ningependa tu kuongeza hapo, unajua mtumishi wa Mungu Suleiman anaandika kwenye Mithali 3:3 anasema rehema na kweli zisifarakane nao, zifunge shingoni mwako, ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Kwa hiyo kama alivyosema mtumishi hapo, yani ni kuhakikisha hasa sana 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 tumemvaa Kristo sawa sawa, kwa sababu yeye ndiyo vitu vyote vimefungwa kwake, na ndiyo kwake ambapo tunapata rehema, ndio kiti chetu cha rehema sasa.
Utamfahamu vipi mtu ambaye hana rehema?
Nafikiri ninaweza nikarudi kule kama tulivyosema kule mwanzo, kama mtu mwenye rehema au rehema, maana yake tumezungumza kwamba ni ule moyo wa kuhurumia, ni ule moyo wa kusamehe kwa upendo, ni ule moyo wa kusaidia. Kama mtu yuko kwenye kosa unatafuta namna ya kumsaidia kumtoa kwenye makosa ya namna hiyo. Ni ule moyo ambao unamnyima mtu adhabu, unamkirimia heri, unamnyima mtu hasira, unamkirimia Upole, unamnyima mtu vitu vya namna hiyo, unamkirimia kitu ambacho labda alistahili kifo, unamnyima kifo, unampa nini? Unampa uhai. Unamnyima kifo, unampa uzima. Huo ndio moyo wa rehema, mtu mwenye moyo wa rehema. Sasa maana yake kama mtu hana rehema, maana yake utaona huyu ni mtu ambaye ndani yake si mtu wa kusamehe, hana kawaida, ni mtu mkatili, ni mtu ambaye ni mkali ndani, yani si mwepesi wa kutoa msamaha kwa wengine.
Mtu mkatili.
Sasa huyu ndio mtu ambaye hana rehema. Ni rahisi sana kumjua kwa namna hiyo. Mpo kanisani, lakini ni mtu ambaye ameshikilia makosa ya miaka mingi iliyopita na hataki kuachilia watu kwenye moyo wake. Sasa huyo ni mtu ambaye hatambui rehema za Mungu kwenye maisha yake na ni mtu ambaye hana rehema. Lakini pia ni mtu ambaye hahurumii wengine. Kama wewe unaona wengine wako kwenye makosa na hutaki kuwasaidia kwa upole, kuwahurumia, kuwatoa huko, kuwasaidia, maana yake ni mtu ambaye huna rehema. Lakini kama ni mtu ambaye unaona makosa ya wengine kwa haraka zaidi, yani unaona makosa ya wengine kwa haraka, lakini pia hutaki kuwahurumia, maana yake ni mtu ambaye huna rehema. Huna rehema kwa sababu gani? Unayaona makosa ya wengine lakini pia hutaki kuwasaidia. Ndio maana Yesu anasema tusiwe wepesi wa kuona boriti kwenye jicho la mwingine alafu tukaacha sisi kutoa vibanzi tulivyo navyo.
Kwa hiyo mtumishi amesema mtu anasema rehema inapatikana kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu huyu unayemwelezea ambaye hana rehema aende kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo.
Inakuwaje mtu ambaye ana Yesu alafu hana rehema? Ni Mkristo, amemwamini Kristo, anasema ameokoka, lakini hana rehema.
Ni swali gumu. Hana rehema. Si mwepesi wa kusamehe, kuhurumia wengine, mwepesi wa kuona makosa tu ya wengine.
Yeah. Exactly.
Sasa huyu mtu nafikiri sitakosea nikisema hana Yesu. Nafikiri au hajamjua Yesu kwa ukamilifu wake anavyopaswa kumjua.
Au hajapata ile, hajakuwa kikamilifu ndani ya Yesu Kristo kujua mambo ya msingi yanayotakiwa kufanya.
Ndani ya Yesu Kristo, mambo ya msingi, mambo ya adili, mambo ya rehema, mambo ya imani.
Bado ni mchanga, ana safari ndefu.
Nafikiri bado ni mchanga, ana safari ndefu kunikwe. Unaweza unajua wokovu sio kukaa miaka 10, miaka 20 basi, hapana. Unaweza ukawa ndani ya wokovu miaka 2, miaka 3, lakini umemjua Yesu sawa sawa. Na unaweza ukawa ndani ya Ukristo wa wokovu kwa muda mrefu, lakini bado anasema vizuri kwenye Waebrania sura ya 5. Yaani wakati huu mlipaswa kuwa waalimu wa wengine, lakini kuna mambo bado hamjajua bado, hamjafahamu bado.
Hajakaa vizuri.
Mngestahili mpaswa kuwafundisha wengine kuhusiana na rehema, kuhusiana na mambo haya ya adili, kuhusiana na mambo haya ya imani, lakini mbona na nyie mnaonekana bado kufundishwa yale ambayo mlipaswa kuwafundisha.
Mnahitaji kufundishwa.
Kwa hiyo naweza nikasema mtu huyu ambaye kwa kweli amempokea Yesu Kristo na bado si mtu wa kuachilia, anaonekana si mtu wa kurehemu wengine, kuna namna anapaswa kujitafakari tena.
Benson, una nini la kusema? Mtu amemwamini, rehema zinapatikana kwa Yesu Kristo. Mtu amemwamini Kristo lakini hana rehema kwa watu.
Hapo moja kwa moja tutakuwa tunamkana Kristo. Tunakuwa tunamkataa kwa matendo yetu. Kama tunakiri kwamba tuna Yesu, halafu ambaye baba yetu ni baba wa rehema, ndio hatuonyeshi rehema, tutatilia mashaka kwamba je, kweli Yesu ni baba yako au kuna mahali zaidi unasikia?
Alafu sisi hatuonyeshi rehema. Tunawasaidiaje watu wa namna hii?
Watu kama hawa, kwanza kuwafundisha rehema. Yesu alisema kwamba nendeni mkajifunze kitu ambacho Mungu anataka, rehema.
Au unaona kutokuwa na rehema kwa hawa watu labda ni matokeo ya watu walio juu yao kimamlaka, kwamba hawafundishi hizi rehema, ndio maana hawajui.
Yani sahihi. Yani hiyo ni sahihi kabisa kabisa. Kwa sababu unajua kama kwa nini mafundisho mengine ya watu yanawaingia ni kwa sababu hao walio juu viongozi ndio wanatilia mkazo hayo mara kwa mara, ndio wanakuta yamewaingia kwa watu. Kwa hiyo hii tukiweka mambo sawa hapo, tunakuja kuona ya kwamba ni wazi hiki kitu cha rehema hakifundishwi vya kutosha.
Jumba bovu linatuangukia sisi watumishi.
Watumishi hii hatuwezi kukwepa kabisa, yani watumishi hii hatuwezi kukwepa kwa sababu kama tungekuwa tunakazana na haya mambo, mtu kadri anapozidi kusikia, imani huja kwa kusikia, anasikia anasikia anasikia, mwisho wa siku kile kitu kinaumbika. Hata kama hataumbika kwa haraka, lakini Kuna mahali tu makosa yakitokea, nakumbuka leo kanisani fundisho rehema, tumeambiwa turehemu, hicho kitu kitaanza kuingia.
Nakumbuka Yesu anasema neno ni roho, lina uhai.
Wow. Lina uhai.
Kwa hiyo mtu ataenda nalo nyumbani, ile kusikia tu uhai manake ni kitu kinachoendelea kutengenezwa.
Kutengenezwa.
Hiyo roho manake ni roho fulani inaumbika kule, kama ni ya kusamehe ni roho inaumbika.
Ndio tunaanza kuona mabadiliko ghafla. Huyu mtu kwenye jamii inayomzunguka wataanza kumuona ni mtu tofauti.
Ndio mtu anasema mimi nilikuwa sijui kusamehe kabisa, lakini anakiri ukuu wa Mungu aliye hai. Tufike mahali hapo.
Kabisa. Hili jukumu la kwetu sisi watumishi.
Sio tu tuamini kwamba nilikuwa sina mimba, Mungu kanipa nimepata mimba. Kama Mungu anaweza kukupa mimba, inakuwaje ashindwe kubadilisha tabia?
Nilipenda sana hiyo, yani hapo nilipapenda sana. Yani kama tunamwamini Mungu anayeweza kufanya watu wakapata watoto,
Anaweza kufanya muujiza huo.
Muujiza huo kwamba
Kwa nini ashindwe Muujiza wa kukufanya wewe uweze kusamehe mtu mwingine?
kubadilisha tabia?
Yani hatujataka kabisa, yani sio wenyewe, kuna namna hatujataka kubadilika, ni kama yale mambo tunakubaliana nayo.
Hatujataka Alafu kwani muujiza mkubwa ni upi? Muujiza mkubwa ni upi, mtumishi? Mungu kukupa uwezo wa kuzaa mtoto au Mungu kukupa uwezo wa yani ulikuwa uwezi kusamehe alafu ukaweza kusamehe. Muujiza mkubwa ni upi?
Mi nafikiri muujiza mkubwa ni huo wa kubadilishwa. Mi nafikiri huo ndo muujiza mkubwa kuliko wote. Si kupata watoto, sijui kufanyaje, lakini ulikuwa mwenye dhambi, umebadilishwa, umekuwa mtu safi sasa. Nafikiri hilo ni jambo kubwa kuliko vyote. Na yani ndio muujiza unaweza yani kumjua Yesu, kumvaa Yesu, kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, kubadilishwa maisha. Huo ndio muujiza ambao ni mkubwa sana.
Mimi naamini Mungu atupe hii miujiza ya namna hii tunaitaka sana, ya watu wenye viburi kuwa wanyenyekevu. Hii miujiza tunaitaka sana.
Mimi nataka kusema kwamba yani kanisani hapa hata itokee sijui watu sijui wakapata watoto, sijui magonjwa yakapona kwa jinsi ipi, yani jamii haiwezi kushtuka. Nataka nikwambie mvuta bangi aokoke sasa hivi.
Watu wanashtuka.
Aache, yani aache, wanasema na huyu yani kama watu
Bonge la muujiza.
Huyu kaokoka.
huyu kweli kaacha bangi, huyu kweli kaacha, huyu mtu ambaye alikuwa muuaji kweli sasa hivi. Yani ni kama watu wanakuwa wanasema, watasema matendo makuu ya Mungu. Yani watu watastaajabu. Ndio ile ambayo ilitokea hata kwa Sauli. Baada ya kukutana na Yesu ambaye Sauli mwenyewe kwenye kitabu cha Tito ambaye kwa sababu ya kukosa akili, mwana anachokisema tulikuwa watukanaji, tulikuwa watu tusiotii, lakini tulirehemiwa.
Muujiza likatokea
Kabisa, ikatokea kwamba mtu mpaka anajifinya anasema hivi ndo mimi
Au ni Paulo mwingine
au ni Paulo mwingine.
Roho Mtakatifu tupe miujiza hii
Kabisa, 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 kabisa.
Kote.
Naam.
Watu wengi wanasema wanafikira kwamba kurehemu ni kulea dhambi au kusamehe ni kulea dhambi. Vipi, wako sahihi?
Kimtazamo nafikiri hawako sahihi kama wakizifahamu rehema za Mungu zilivyo. Kurehemu si kulea dhambi.
Kwa nini?
Kwa sababu tumezungumza vizuri, Biblia inazungumza vizuri, nafikiri kwenye kitabu kile cha Methali sura ile ya 16 anasema anasema kwa rehema na kweli uovu huondolewa.
Kwa rehema na kweli huondolewa Mithali 16 mstari wa 6.
uovu au usafishwa. Yes, unaona kwa rehema na kweli uovu huondolewa, uovu usafishwa. Sasa kwa maana hiyo Biblia inaweka wazi kwamba rehema haifichi dhambi. Rehema hailei dhambi, inauondoa uovu, inaondoa dhambi, inafuta uovu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni muhimu sana. Mtu anayesema hivyo maana yake hajajua maana ya rehema imebeba nini ndani yake. Okay, mtumishi anaweza
Benson. Kwa rehema na kweli uovu unasafishwa. Maovu tunayoyaona kanisani, kwenye ndoa zetu, ni kwa sababu tumekosa rehema na kweli.
Yeah.
Kwa namna gani?
Kwa namna ambavyo kwamba kumrehemu mtu usipomwambia ukweli bado hujamsaidia.
Kwa sababu hiyo itaendelea kufanyika, na hiyo sio tafsiri sahihi ya rehema. Ya, kwa hiyo unakuta kwa rehema,
Yani kurehemu kwamba yani unafuta kosa, lakini kufuta kosa bila kumwambia mtu alichokosea bado hujakamilisha tendo la rehema.
alichokosea Ya, hujakamilisha tendo la rehema. Ndicho kilichotokea kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Alielezwa kosa na mtumishi wa Mungu nani yule?
Nathan.
Nathan. Akapewa muda wa kufikiri kuonyesha rehema za Mungu aliye hai. Akaelezwa na ule ubaya wa jambo lilivyokuwa kuwa, mwisho wa siku rehema za Mungu zikafuata. Kwa hiyo lazima mtu kwanza umwambie. Unajua hakuna kitu kibaya kama kutokumwambia mtu, bwana, hili jambo ni kosa. Na madhara yake ni haya, ni haya, ni haya. Kama ambavyo Daudi alivyoambiwa, bwana, kwa kufanya hivi umewapa sauti maadui, yaani umelitukanisha jina la Bwana. Kwa hiyo unaona mtu aelewe. Kwa nini watu saa nyingine mtu akishaambiwa ukweli anasikia kusikitika? Sizungumzii kile kilio cha Esau ya cha Petro ambacho alipotazama akaona. Kwa nini? Anatathmini na kuona yale madhara yaliyotokana, kwa sababu kaambiwa kwamba bwana, madhara ni moja. Pengine unajua hata kama Adam na yule mkeo wangeelewa madhara yanayotokana na ule uovu waliokuwa na uasi uliofanyika. Unajua pengine mpaka sasa hivi Adam inawezekana na anaumia sana. Yaani kwa nini? Lakini rehema za Mungu zikafuata. Na hii ilitengeneza mazingira ya kutokosea. Kwa hiyo hivyo vitu viwili kwa watumishi wa Mungu lazima viende kwa pamoja. Kweli, rehema za Mungu. Kweli, rehema za Mungu. Unakuta uovu.
Kanisani nini kinakosekana zaidi? Ni kweli inakosekana zaidi au rehema zinakosekana zaidi?
Kuna kitu kimoja ambacho nikianza na kweli. Kianza na kweli, mtu anakwambia ukweli lakini si kwa mapenzi mema. Kutaka kukudhalilisha, anaongea kweli tu ili
Hii kwani hii kweli anayoisemea hapa ni ipi? Kwa rehema na kweli.
kweli.
Okay. Sawa.
Anaposema kwa rehema na kweli, ya kilichofanyika labda inakuwa ni kinyume na neno la Bwana. Kilichoendelea kinyume na neno la Bwana. Sasa kama ni kinyume na neno la Bwana, ni vile mtu anakuwa anamwambia halafu anasema tu, lakini sio kwa sura ya rehema. Unajua kuna mtu kuongea kweli kwa sura ya rehema. Mungu anazungumza kitu kimoja, anasema nimewatenda nini? Uovu gani? Niambie. Unajua kuna namna ambavyo anaonyesha miaka 40 nalihuzunika na kizazi. Unaona, nikasema hawa ni watu wasiotii. Yaani mtu anaongea nikawalisha mana, anaeleza, yani anaandika, anawaambia kweli kwa sura ya rehema. Unajua ukiambiwa kweli kwa sura ya rehema, sio kiendelea kukaa na uovu wewe sijui ya ise.
Kwa hiyo rehema na kweli ndio fagio la kuondoa uovu, kwa sababu anasema Mithali 16 mstari wa 6, rehema na kweli, kwa rehema na kweli uovu
Kabisa. Kwa rehema.
Sawa.
usafishwa. Kwa hiyo tukitaka kuondoa uovu kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kanisa, kwenye taifa, lazima tuzingatie rehema na tuzingatie kweli.
Kweli.
Maana hivi vitu ni kama uji na mgonjwa haviachani.
Kabisa, kwa sababu kama kweli ndio ile ambayo Yesu alisema ya kwamba ila kweli base kwenye neno la Bwana. Yaani maana yake ni mtu tunajua kila uasi unapingana na kitu cha Mungu. Yeah. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaambiwa kuhusu ile kweli, Bwana, hiki kitu ulichokifanya kinapingana na nani? Na maandiko. Hiki kitu anachokifanya kama tunavyosema kutokusamehe, hiki kitu kinapingana, tumetangaziwa msamaha, kinapingana na kweli ya Mungu. Kuendelea kubaki na kitu moyoni tu kwa muda mrefu, hiki kitu kinapingana nini? Na neno la Mungu. Mtu akishaambiwa hivyo, ndio ile Yesu alisema ya kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Rehema bila kweli ni kulea dhambi. Mtu mmoja alisema. Unaichanganuaje kauli hii?
Na rehema bila kweli ni kulea dhambi. Na nafikiri tunaweza nikaanzia hapo ambapo tumetoka. Unapomrehemu mtu au unapomsamehe mtu au unapomhurumia mtu au unapomsaidia mtu pasipo kumpa the way forward, means ya kumbadilisha, means ya kutoka kwenye hali aliyokuwepo nayo, maana yake unaendelea kulea uovu aliokuwepo nao, hali ya udhaifu aliyokuwepo nao ya dhambi, kama hautafika, kwa sababu rehema mipaka yake ilisema hapo mwanzo haishii tu kwenye kumsamehe mtu, mpaka kwenye kumtengeneza na kumbadilisha huyu mtu.
Hiyo ndio mipaka ya rehema.
Kwa hiyo kumwambia tu mtu mimi nimekusamehe, nimekusamehe na humwambii kosa lake, huko ni kulea dhambi.
Kosa lake, Huko umeendelea kulea dhambi.
Huko ni kusema kwamba hayo maovu yaendelee tu.
Hutamsaidia na hatasaidika huyo. Kwa hiyo utaona ndio maana kule tulikuwa tunasema makosa ya kujirudia rudia. Kwa nini mtu anarudia kosa lile lile? Leo kafanya hiki, lakini kesho kafanya lile lile, kesho kutwa kafanya lile lile. Ni kwamba hujamwambia kosa lake. Lakini inawezekana wewe umemrehemu, umesamehe, umeona mimi nimekuachilia, lakini hujamwambia madhara ya kosa ambalo analifanya kila wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana na hii ipo kwenye ndoa na kwa wanandoa, haipo kwenye makanisa, ipo mahali kwenye familia. Yale makosa ya kujirudia rudia kila mara. Unaona Mungu anasema mara 10 hizi watu hawa wamenijaribu. Inaona ni kama kuna namna fulani hawajamuelewa Mungu, wanarudia makosa yale yale ya kutokumwamini Mungu wao. Sasa hilo ni jambo ambalo linaweza likatokea pia kwenye familia, kwenye kanisa, aina ya makosa kujirudia rudia.
Ukweli una gharama.
Ndio.
Ukweli una gharama.
Ndio.
Na watu wanaogopa kulipa gharama.
Gharama ya kusema ukweli.
Nikisema nitapigwa na mume wangu, nikisema nitafukuzwa kazi, nikisema tunafanyaje?
Ukweli una gharama, lakini unamweka mtu huru.
Ukweli una gharama, Kwa hiyo tuchague kusema ukweli.
lakini unamweka mtu huru. Tuchague kusema ukweli.
No matter what.
Yes. Kwa sababu Yesu anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Mtu asipoifahamu kweli, usipomwambia ukweli, bado ataendelea kuwa mtumwa. Sasa ili umtoe mtu kwenye huo utumwa, lazima umueleze ukweli ili aweze kubadilika, kwa sababu rehema inaendana na ukweli, ni vitu pacha ambapo sasa mwisho wa siku huyu utaanza kumfurahia huyu mtu kwa sababu umemrehemu, lakini unaona sasa anaanza kubadilika. Kwa hiyo lazima tukubali kulipa gharama ya kusema rehema, ya kuachilia rehema na ukweli ambao utambadilisha mtu bila kujali. Wakati mwingine mtu anaweza akakuchukia. Umemwambia tu mtu makosa yake, ni kweli anaweza akakuchukia, lakini utakuwa umemsaidia miaka mingi sana, umemponya miaka mingi sana. Kama ukifika kwenye kiwango cha namna hiyo, kumweleza mtu ukweli na wakati mwingine kuachilia au kumrehemu pale ambapo amekosea, na huyo mtu atakukumbuka siku zote.
Unawaambiaje wale watu ambao huwa hawapendi kuambiwa ukweli? Yaani ukimwambia ukweli, yani umechochea mgogoro mwingine. Kwa nini uniambie ukweli? Watu wa namna hiyo, kwa upendo tu wa Mungu unawaambiaje?
Mimi niseme tu watu wa Mungu, tujifunze kukubaliana na ukweli hata kama ni mchungu, hata kama unaumiza. Mara nyingi wakati mwingine dawa chungu ndio inaponya haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakubaliana na uchungu ambao utatubadilisha kuliko na utamu ambao utaendelea kutufanya kwa watumwa kabisa. Kwa hiyo kama ni watu ambao hatupendi kuambiwa kweli, ni muhimu sana tukajua kwamba tunapaswa, mtu anapokuja kutuambia kweli kwa upendo, kweli kwa upendo, maana yake ni huyo mtu amejali uhai wetu, amejali thamani yetu, sio makosa yetu. Amejali kwamba tunapaswa kubadilika na kuwa watu wazuri.
Kweli bila rehema ni ukatili. Unazungumziaje? Mtu anakuambia kweli, amekubwagia, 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 mama, ni kweli sawa, lakini haina rehema, ni ukatili.
Ya, ni kutaka kumfanya kuona mtu yani unataka kumtengenezea mazingira yule mtu ajione duni, ajione hafai, ajione si kitu, hastahili tena, ajione ya ndio ile ambayo unasema kwamba kama ulivyozungumza, anasema ngoja leo atajua. Unaenda hakuna hata rehema. Unaenda unasema ya kusema, unazungumza ya kuzungumza, alafu unamwacha vile vile. Yaani ulichosema ni kweli,
Ulichosema ni kweli, lakini hakina nini? Hakina rehema.
Hakina rehema.
Kwa hiyo hakina msaada.
Hakina msaada. Ndio ile inafanya mtu tu akuone ni kama unataka unajua wakati mwingine ni ile ni kama inakutafsiri wewe, unataka kuonekana kama ni mtu ambaye uko sawa sana kuliko yule mwenzako. Ndio maana yake, kwa sababu rehema tunarudi kule kule ni ile ambayo inaenda zaidi, kwa sababu unamwambia mtu lakini kwa rehema unamzungumza naye.
Mafarisayo walipomkamata mama yule mzinifu, si walisema kweli kwamba amezini?
Ya, lakini ukisoma ile habari vizuri,
Lakini hawakusema kwa rehema hawakusema kwa upendo, lakini ilikuwa ni kweli.
kabisa, ya, Ilikuwa ni kweli, lakini hawakusema katika rehema na kwa sura ya upendo. Ndio maana Yesu akawatazama.
Tofauti yao na Yesu ni nini?
Yesu alikuwa na rehema ndani yake.
Aliisema kweli katika upendo, katika rehema.
Alisema kweli katika upendo, Ya, katika rehema. Ndio maana akamueleza Moja kwa moja akasema bwana, ni kweli. Ndio maana akasema lakini hata mimi sikuhukumu. Sio kwamba alikanusha kwamba alificha ili kwamba bwana wewe hujafanya hayo na wanakusingizia. Alisema hata mimi sikuhukumu. Ndio maana alipomruhusu akamwambia nenda, ila usifanye nini? Usifanye dhambi tena.
Kuna haja ya wanandoa kuyakumbatia mafundisho haya kwamba yani kuisema kweli katika rehema, katika upendo kama anavyosema kwenye Waefeso 4:15.
Kabisa. Yaani kuna haja ya kuyakumbatia. Mtu mmoja alisema akwambiaye kweli katika upendo na rehema, huyo ni ndugu yako. Akuachaye huyo ni adui yako, na siku moja utamlaani. Kwa hiyo huu ndio upendo na undugu hasa.
Na ni kama vile yani I wish kwamba taifa zima la Tanzania tungekuwa tunajifunza Biblia, na kwa sababu Biblia haijaacha kitu, inapita kila kona.
Yani
kila kona. Kama maofisini watu wangekuwa wanaambiana kweli kwa upendo, sio kwa kukomoana, sio kwa kutaka kufukuzana kazi, tungekuwa na maofisi na watendaji wazuri sana Kama makanisani tungekuwa tunaambiana kweli kwa kujengana na sio kwa mahasira hasira na nini, tungekuwa tuko mbali sana.
kabisa. Yani unajua ni kama vile yani, ndio maana huwa anasema kwa kujifunza haya nikaja ilikuwa jana usiku na waza nikasema yani pengine hata theluthi ya maisha ambayo Mungu atupangia hatujaishi. Kwa sababu kama haya maisha tungekuwepo, niseme ya kwamba anapozungumzia mbingu duniani sio kuwa na magari, sio kuwa na tukiishi haya maisha. Sasa aina ya maisha ya mbinguni sasa ndio inakuwa kabisa.
imeshuka
Watu wa kurehemiana, kufanyaje, yani na vitu, yani mtu anafurahia yani duniani mtu anafurahi, anasema hapa sasa sawa sawa, kuliko ile ambayo ya kusema hakuna haja. Kama kweli tunakuwa na mambo mengine yote alafu ndani yetu tunakuwa tunaumizana, tunauana, tunafanyaje, ile tafsiri kwanza hata yani duniani panakuwa ni mahali pa kuogopwa sana. Ya, kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuyakumbatia mafundisho namna hii maofisini, makanisani, kila mahali tuyachukue ili tuwe watu wafurahie kwenda makazini, watu wafurahie nafasi walizonazo kwa kumshangilia Bwana ambaye amewapa hizo fursa.
Ungepewa nafasi ya kufundisha rehema za Mungu na mafanikio kote, ungechagua nini?
Kwa ukubwa na upana na umuhimu wa fundisho la rehema, na mimi kama mtumishi wa Mungu na nafikiri ningechagua kufundisha rehema zaidi kuliko mafanikio.
Kwa nini?
Si kwamba mafanikio hayana nafasi yake au hayana sehemu yake, lakini hii ndiyo sehemu au rehema ndiyo jambo la msingi sana. Kama tulivyosema huko nyuma, nasema mnatoa bizari, mnatoa mnanaa, mnatoa zaka, mnatoa sadaka, hizo hayo ni ya muhimu, lakini mmeacha mambo ya adili, mambo makubwa ya sheria, kwa maana kwamba mmeacha mambo kufundisha mambo ya adili, mmeacha kufundisha mambo ya imani na mambo ya rehema. Kwa hiyo mimi kama mimi nafikiri ningechagua kukaa kwenye mlengo ambao Yesu anataka kufundisha rehema zaidi.
Heri wenye rehema watapata rehema. Kwa nini malipo ya rehema ni rehema?
Ukitaka kujua kwa nini malipo ya rehema ni rehema, kosea.
Ukitaka kujua kwa nini malipo ya rehema ni rehema, kosea.
Kosea. Hapo ndo utajua kwa nini rehema inahitajika. Yaani ukiachwa, yani utakuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana. Tunahitaji kurehemia. Ndio maana nimesema ni kitu ambacho kinaenda kinarudi. Ni kitu ambacho kinaenda kinazunguka. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye heri wenye rehema ni kile kitu kinarudi. Umerehemu, ipo siku moja ile rehema itakurudia. Ni kama umepanda mbegu. Ndio maana anasema ya kwamba heri wenye rehema maana watapata rehema. Ukiwa mtu wa kupenda kunyima rehema sana, utanyimwa rehema. Yaani siku moja utanyimwa rehema tu kwa sababu ni wewe hayo ndio ambayo unayafanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa ukiwa mtu ndo kama hivyo ni kwamba yani leo ulihitaji kuwa mtu mwenye rehema, imeshindikana. Kesho imekuwa hivyo mpaka jamii nzima itaanza kukuogopa. Itasema sasa huyu mtu bwana, watasema Kamkosea nani? Ah, yule. Sasa mtaona. Yaani ni kama utaona unakuwa ameshakuelewa. Kwa hiyo hiyo inakuwa sivyo. Ndio maana hata likikupata siku moja na wewe, yani hicho kitu kinanyamaza. Ndio maana ambayo Yesu alisema heri wenye rehema maana watapata.
Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Tito sura ya 3 tunaona Paulo anamwambia mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Tunaona Paulo anamwambia Tito kwamba awakumbushe watu wa Kristo kuto kutukana matusi na kuishi maisha yale machafu machafu, kwa sababu wanasema wao walioshwa, walitakaswa kwa sababu walikuwa watu wenye tabia kama hizo. Kwa hiyo kwa sababu walipata rehema. Kwa hiyo anataka wakumbushwe kwamba Mungu aliwarehemu, na kazi mojawapo ya rehema ni kutokuwafanya wasiendelee kwenye nini? Kwenye yale machafu. Unaona kuna haja ya kanisa la sasa au unafikiri neno hilo limefika mahali pake kwenye kanisa la sasa kwamba tunahitaji kukumbushwa?
Kabisa. Ndio tunahitaji kukumbushwa kwa rehema hayo tukasafishwa. Tunahitaji kukumbushwa kwa kanisa la sasa ya kwamba tunahitaji rehema za Mungu. Huu ndio wakati. Haya mambo yote yanafanyika. Paulo anatumia neno gumu, anasema tulikuwa hatuna akili. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa katika mazingira haya yanaweza katokea, tunahitaji rehema za Mungu. Huu ndio wakati kama watumishi wa Mungu, kama kanisa, hii ndio saa.
Kote una nyongeza gani kwenye swala la Tito?
Namwangalia mtumishi wa Mungu hapa Tito anasema kuanzia ule mstari wa 3 anasema maana hapo zamani sisi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini sasa unaona kwenye ule mstari wa 5 anazungumza na kusema, anasema si kwa sababu ya matendo tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Napenda ile neno linasema kwa rehema yake. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba tuko hivi tulivyo kwa sababu ya rehema za Mungu. Zamani tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa watu ambao wenye wepesi kukimbilia uovu na kufanya uovu, wenye kutukana, tukichukiza na kuchukiana.
wenye kutukana,
Sasa hapa nasema lakini sasa tumebadilishwa kwa sababu ya kufa kwake Yesu Kristo, na yeye ndiyo rehema. Kwa rehema hiyo kupitia damu yake sisi tumefanywa upya.
Kwa hiyo kama vile ile rehema yake ndio imetufanya tusiendelee na maisha yale ya zamani.
Rehema imetupa akili. Rehema imetufanya sisi tusichukize, inatufanya sisi tusichukiane sisi kwa sisi. Inatufanya tusiwe watukanaji. Na ndio maana unaona vizuri Mithali anaandika ile sura ya 3 na mstari wa 3 wa 4 mpaka 5. Anasema hivi, rehema na kweli zisifarakane nao, bali zifunge katika kibao, bali uzifunge na kuziandika katika kibao, juu ya kibao cha moyo wako. Alafu mstari wa 4 anasema hivi, ndipo utakapopata kibali na akili nzuri, akili nzuri mbele ya Mungu na mbele za wanadamu.
Maana yake nini? Usipokuwa na rehema akili nzuri haipo.
hauna akili, Haipo. Na huku
ndio maana unashindwa kusamehe, ndio maana utaua mtu, Hii imekaa vizuri sana Yaani unapokosa rehema unakosa akili nzuri.
utaua wengine. kabisa.
Ukikosa akili nzuri maana yake si hasira, unaweza ukapiga mtu, ukaua, ukafanya chochote.
Ndio.
Mungu ni mtamu.
Ndio maana Paulo anamwambia hapo zamani tulikuwa hatuna akili, watukanaji. Kwa sababu gani? Tulikosa rehema. Lakini tukifunga hizi rehema na kweli ndani ya mioyo yetu, juu ya vibao vya mioyo yetu, Mungu atatusaidia, tutakuwa na akili nzuri sana mbele zake na mbele za wanadamu.
Kwa hiyo watu wanaposahau ile hali yao ya kurehemiwa na Mungu, wanaweza wakajikuta wanarudi kwenye maisha waliokuwa wakiishi ya wizi, ya uchawi, ya uongo. Kwa hiyo ndio maana nasema Kuna umuhimu sana wa kukumbushana kwamba jamani, tumerehemiwa sisi, Mungu ameturehemu.
na kuchukizana.
Kwa hiyo tusisahau zile rehema zake. Tukizikumbuka tu hatuwezi kurudi kwenye yale mabaya tena. Benson, neno lako la mwisho ni nini kwa wasikilizaji na watazamaji wetu kwa habari ya maswala haya ya rehema, jinsi ambavyo Kanuni hii inavyobomoa ufalme wa giza. Neno lako la mwisho ni nini?
Neno langu la mwisho ni kwamba kama ndani yetu rehema iliondoka, tumsihi Mungu sana atupe rehema, kwa sababu kuna baraka. Ndio maana amesema heri wenye rehema. Yaani kama tukiwa hatuna rehema tunakosa vitu vingi sana. Yaani vitu vingi.
Tumishi alituambia unakosa hata mtoto, tumbo lilifungwa yule, lakini alivyorehemu Mungu akafanya muujiza, tumbo likafunguka.
Kabisa. Mungu akafanya muujiza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye rehema unaweza ukapendwa hata pia na watu wengi sana. Kabisa kabisa, kwa sababu ya rehema. Ni mtu wa kuhurumia watu, ni mtu ambaye unaweza ukapata hata fursa ya kusemewa vizuri mahali. Huo unajua wewe au hujui, nakwambia hapana, yule mtu sio namna hiyo bwana, yule mtu kwa kweli mtu safi sana, yani sio namna hiyo. Kwa hiyo kuna baraka kwenye rehema. Usisikie kama ni ujinga kuwa mtu wa rehema, usisikie kama ni kupoteza kuwa mtu wa rehema, usifikiri labda watu sio watakuzoea watafanyaje. Hapana, badala yake Biblia inasema kama Bwana angehesabu maovu nani angesimama? Lakini kuna msamaha ili wewe uogope. Yaani watu watakutazama kwa sura ya tofauti sana sana. Lakini chanzo cha tabasamu ni kuwa mtu wa rehema. Unajua mtu mwenye rehema ni mtu wa kutabasamu kila wakati. Yaani kila wakati, kwa sababu hakuna, yeye sio kichaka huko ndani. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuepuke kuwa kichaka cha ibilisi, cha shetani, kuweka mavitu mengi.
Ibilisi.
Unakuta wakati mwingine umeamka yani siku nzima hata mtu hajaona nuru ya uso wako. Hapana. Uwe mtu mwenye rehema, kanisa liwe na rehema, watumishi wa Mungu tukaze sana rehema kwenye makanisa, tufundishe sana hiki kitu ili watu wafurahie makanisa, watu wamfurahie Mungu, waone hivi kumbe Mungu sio katili namna hii. Ya.
Kuna mwalimu wangu mmoja alisema, alikuwa anatuambia kwamba tuache kuonyesha rehema au kutenda mema kwa sababu watu wanatufanyia mabaya.
Wow.
Akatoa mfano kwamba alikuwa ndugu yake mmoja alikuwa anapita na gari barabarani. Kwa hiyo akawaona wakina mama wawili wamebeba watoto wako barabarani na mvua inanyesha. Yeye alikuwa na pick up, akawaonea huruma, akawaonea rehema. Ikabidi awafanye nini? Awabebe. Awabebe. Wakaingia kwenye gari na nyuma kulikuwa na laptop yake. Wale wakina mama walivyofika wakashuka na laptop ya mtu aliyewarehemu. Kwa hiyo wakawa wanajiuliza, tuache kuwarehemu watu kwa sababu ya mabaya wanayotutendea, kwa sababu ya wema tunawafanyia. Ilikuwa ni debate nzito sana. Yaani ulimwengu unazidi kuharibika kwa jinsi ambavyo watu wanafanyiana mabaya. Lakini ndio maana Yesu akasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mabaya yanapoendelea kufanywa kwetu, sisi kazi yetu ni kuonyesha yale mazuri.
Yes.
Yaani ubaya wa mtu usinitengeneze mimi kuwa mbaya zaidi, lakini ubaya wa mtu uje ukutane na wema wangu au wema wa Kristo ndani yangu au ile rehema ya Kristo ndani yangu, ili kuuambia ulimwengu hayo sio maisha, maisha ni haya. Kota, neno lako la mwisho ni nini?
Kabisa. Ninaweza kusema mengi, lakini neno la mwisho ambalo naweza kuwaambia watazamaji wetu na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Bwana Nifinyange, kwa mahesabu ya kimbingu, mtu mwenye faida kubwa ni yule mtu anayerehemu. Kwa hiyo tujifunze kuwa watu wa kurehemu ili tutengeneze faida. Yes.
Asante sana. Basi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, semina yetu inaendelea na leo tutakuwa na neno jema linaendelea siku ya leo. Karibu sana. Heri wenye nini?
Wenye moyo safi.
Wenye moyo safi. Kaa mkao wa kula, tutakuletea kipindi hiki wakati mwingine. Lakini neno langu la mwisho kwako mtazamaji na msikilizaji wetu ni kwamba kumbuka, rehema ni hitaji la kila mwanadamu. Mume wako anahitaji rehema zako, sio ukali wako. Mume wako, mke wako anahitaji rehema zako, si kiburi chako na ujuaji wako. Wananchi wako wanahitaji rehema zako. Viongozi wetu wa kisiasa na kiserikali wanahitaji rehema zetu. Mchungaji wako anahitaji rehema na huruma zako, kwa sababu rehema ni chakula au ni hitaji la kila mwanadamu. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni sisi watumishi wako kutoka hapa Mbezi Msigani, kutoka kanisa la Potters. Mungu awabariki sana mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki. Asanteni wote kwa kutusikiliza.
Bwana awabariki. Amen.
Amen.
Aya.